Nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Amenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa hizo. Tafadhali nakuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumza ndani ya mahojiano siku ya leo amesema ya kwamba hata baada ya yeye kufanyiwa impeachment na kubanduliwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, amekuwa akipokea vitisho pamoja na familia yake kutoka kwa William Samoei Ruto. Sio mara moja na sio mara mbili, vijana wake wamekuwa wakifurushwa maeneo ambayo wamekuwa wakiyafanyia biashara, maagizo ambayo yamekuwa yakitoka kwa Rais William Samoei Ruto. Na sasa mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anamuomba William Samoei Ruto asijaribu kuwaangamiza ama kuwaua watoto wake, akabiliane na yeye kwa sababu kama kuna tofauti ambazo zinashuhudiwa ni kati yake na William Samoei Ruto, bali asihusishe familia yake kwenye hizi tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa kati yake na serikali ya Kenya Kwanza. Pia vile vile mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba baada ya yeye kubanduliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, William Samoei Ruto amekuwa akituma watu waweze kumwangamiza ama wavuruge zile hafla zake. Mwaka uliopita Rigathi Gachagua akiwa kule Limuru kwenye hafla ya mazishi alivamiwa na ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuhusika kutuma watu wakuje kuivamia ile sherehe. Akiwa kule Nyandarua pia vile vile, kumbuka kuna tear gas ambayo ilitupwa pale jukwaani ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amekaa. Kule Nyeri kuna hafla ambayo ilikuwa imetengenezwa na mkewe Dorcas Gachagua, na baada ya Maina Njenga kufika pale fujo ikaanza kushuhudiwa kumlazimisha huyu Dorcas Gachagua kuondoka kwenye yale maeneo. Na hivi visa vyote Rigathi Gachagua anamkashifu William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza akisema ya kwamba ndio imekuwa ikipanga njama dhidi yake mahali popote ambapo anaonekana. Nitakusomea tu mtazamaji wangu kabla sijakuwekea hii video ya Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo. Nitakusomea tu kwa kifupi vile ambavyo alisema. Rais Ruto, endelea kupigana na mimi, lakini usiguze watoto wangu. Usiue watoto wangu. Ukitaka kunifunga jela ni sawa. Hizi jela zilitengenezewa wanaume. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kujisikizia mwenyewe ama uweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua alizungumza siku ya leo akimuonya William Samoei Ruto kutoingilia familia yake ama kutohusika na kudhuru familia yake kwa njia yoyote ile. Hata heri akabiliane naye amfunge jela ama amuue, lakini asijaribu kuingilia familia yake. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video ya Rigathi Gachagua, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Jitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida, Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua. Watoto ya Rigathi anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali, sipigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio unafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu, watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama.
Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uawa. Tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais. Umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi, wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo hivi ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nakuambia mimi niko tayari. Hata wakitaka kuniua mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee, hakuna kitu itasimama. Na hata walijaribu kuniua pale Limuru, walituma vijana ya kundi haramu ya huko kwetu, walikuja na mapanga na machuma, walitaka kuniua. Mungu akanisaidia, watu wa vijana wakanisaidia, hawakuniua. Siku ingine nimeenda pale Nyandarua, polisi amenitupia tear gas, alitaka kuniumiza. Another day bibi yangu ameenda akiwa kanisani pale Nyeri, akiwa na maombi, vijana ya kundi haramu walitumwa kumuumiza. Hii ni majaribio ambaye rais amefanya kwa muda, akitaka kunitisha mimi na familia yangu na watoto wangu. Lakini sisi hatuogopi, kwa sababu tukiogopa Wakenya wataenda wapi? Na mimi unajua, wazazi wangu walikuwa msituni wakipigania uhuru wa nchi hii, na sina hiyo damu ya uoga. Mimi ni freedom fighter. Wazazi wangu walipigania freedom against the British colonialists. Mimi saa hii napigania uhuru wa Kenya against William Ruto, na vile anataka kunifanyia anifanyie, hakuna shida, na sitawacha mpaka nikufe. Kwa hivyo unless waniue, there is nothing to stop me. Akitaka kunishika aniwekelee mashtaka ya uongo, anipeleke kotini, aendelee. Hizi jela zimetengenezewa wanaume na sio.
Impeachment ya Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, imezidi kumletea umaarufu Rigathi Gachagua, na ndio unaona sasa hivi ndio ameanza kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alidhani ya kwamba kumuondoa Rigathi Gachagua eti atakuwa amemmaliza kisiasa. Kile hakujua ni kwamba sasa ndio amemfanya Rigathi Gachagua akakuwa maarufu zaidi na akaendelea kupendwa na Wakenya kwa ujumla. Sio watu wa Mlima Kenya peke yake mtazamaji wangu, bali ni Wakenya kwa ujumla sasa hivi ambao wamekuja kuelekea kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Kila uchao Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose yale mambo mabaya ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Na bado kuna mengi ambayo huenda tukayajua kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, Rigathi Gachagua sasa hivi anaendelea kujiandaa vile ambavyo atatengeneza chama chake cha kisiasa kama vile ambavyo alikuwa ameahidi. Ikifikia mwezi wa 5 ndiye atapeana mwelekeo rasmi. Aidha atatengeneza chama chake cha kisiasa ama atajiunga na viongozi wangapi ili waweze kumbandua William Samoei Ruto kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na pia Rigathi Gachagua yupo tayari kukaa chini na kushirikiana na Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Licha na kuwa bado Raila Amolo Odinga anaonekana bado anasuasua, hajatangaza msimamo wake, Lakini huyu Rigathi Gachagua yupo tayari kumkaribisha huyu Raila Amolo Odinga waweze kufanya kazi pamoja ili kumsafirisha nyumbani William Samoei Ruto ifikapo pale kwenye uchaguzi wa urais ujao wa mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako kuhusiana na haya matamshi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na vile ambavyo anaona familia yake imekuwa ikipokea vitisho kutoka kwa William Samoei Ruto. Mambo mengine ambayo yanafanyika kwa familia yake ni maagizo ambayo yanatoka kwa William Samoei Ruto. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.